Taarifa kuu halisi na sahihi.
Ulimwengu unaadhimisha siku kuu ya wanawake hii leo, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni uvumbuzi katika teknolojia na usawa wa kijinsia. Hii ni katika kusherekea juhudi zilizopigwa katika teknolojia zinazohamasisha watu kuhusu usawa wa kijinsia. Nchini Kenya, wanawake wameshuhudia dhuluma na unyanyasaji katika jamii, ikiwemo pia ukeketaji wa wasichana, mimba za mapema na ndoa za mapema. Hata hivyo, serikali na mashirika ya kutetea haki za wanawake yametia juhudi za kupambana na hali hii, juhudi ambazo zimeafiki hatua kubwa katika kurejesha hadhi ya wanawake na usawa wa kijinsia. Waziri wa Afya kaunti ya Samburu Nassir Lekudere amewaonya watu wowote wanaojihusisha na wizi wa dawa ambazo zinafaa kuwa za hospitali za umma. Akizungumza wakati ambapo alizindua usambazaji wa dawa za thamani ya shilingi milioni 54.9 katika kaunti hiyo, waziri huyo amesema kwamba dawa hizo zitasaidia pakubwa katika kuimarisha huduma ya afya katika kaunti hiyo. Waziri Nassir amesema kwamba serikali ya kaunti ya Samburu imeongeza bajeti ya Wizara ya Afya kutoka shilingi milioni 160 hadi shilingi milioni 225.
Watu wanakujanga hapo wakumbu wanasema watasaidia, na tujaiona wengi wamesaidia wale waathiriwa. Kwa hivyo hawa wasitengwe, sababu hata sisi tulichagua kula kusaidia wa viongozi wenye watakuja kusikia kilio chetu. Kwa hivyo ningeomba gavana wa hapa Laikipia aweze kukuja akabiliane na hii mwangaza hii na hii moto, asaidie hao watu wako hapa.
Zaidi ya familia 40 ziliachwa bila makao baada ya moto kuteketeza nyumba zao katika maeneo ya Likii mjini Nanyuki. Wamiliki wa nyumba hizo ambao wengi ni wafanyakazi katika mashamba ya maua walikuwa kazini huku watoto wao wakiwa shuleni pia. Mali ya mamilioni yaliungua katika moto huo huku waathiriwa wakiomba msaada wa malazi na chakula. Hata hivyo, juhudi za zima moto kutoka kaunti ya Laikipia wakishirikiana na wenyeji zilifua dafu na kudhibiti moto kusambaa zaidi. Kufikia sasa chanzo cha moto huo hakijajulikana huku uchunguzi wake ukiendelea.
Hii mbuba pile inangwarana huko ndani pile nasikianga uchungu nikipinduka njuu siwezi pinduka nalalanga na upande moja. Ninaona sasa hiyo kikombe inaweza anza kuoza na ifanye mpaka kuoze huko ndani nyama.
Mwanamke mmoja kutoka mji wa Machakos analilia haki baada ya kubakwa na watu wasiojulikana usiku wa tarehe 2 mwezi Disemba mwaka 2022. Mwanamke huyo anasema kwamba alikuwa akielekea nyumbani kwake wakati wanaume watatu walimshambulia na kuanza kumbaka. Genge hilo anasema limvunja mguu na kumziba mdomo asije kuitisha msaada. Baadaye mwanaye wa kiume alimwokoa ambapo alimchukua katika hospitali ya Machakos na kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Machakos ambapo alisema kwamba alimjua mmoja wa wanaume hao waliomfanyia kitendo cha kiunyama.
Kuna mmoja tu nilikuwa namjua njuu alikuwa analetange ng'ombe yake huko kwa barabara akilisha. Ile salamu njuu ni mtu ananijua, njuu ni mtu amekulia hapa, nimekulia hapa, kwa hivyo ni ile salamu mumeamukaje, naona tu unaendelea na kulisha ng'ombe yako. Waliniambia leo ni leo, unajifanyanga unajua.
Kwa katika hii hali naona bado tunazidi kupata tu, tunapitia changamoto sana, sababu hapa hakuna usaidizi yote tunapata. Tulikuwa tunaomba tu usaidizi yote yenye inaweza toka mahali popote, tusaidike, tuone anaweza tembea.
Wazazi ndio tunasikia uchungu. Hawa ni kama hawana uchungu ya vitu kama hiyo. Sisi wazazi ndio tuna uchungu. Sasa tunaomba wabunge wetu na ma MCAs, tafadhali mtusaidie, mtuwekee hapa kitu kama Jua Kali Polytechnic isaidie hawa watoto wetu.
Wakazi wa eneo bunge la Kacheliba kaunti ya Pokot Magharibi wameitaka serikali ya kaunti na ya kitaifa kuingilia kati na kukomesha ongezeko la utumizi wa mihadarati kama vile bangi na pombe haramu katika kaunti hiyo. Wakazi hao sasa wameelezea ghadhabu yao kutokana na idadi kubwa ya vijana wanaopotoka kimaadili kwa kutumia mihadarati hiyo, huku wakiwalaumu maafisa wa usalama kwa kushindwa kuwakabili wahusika hao na kuwachukulia hatua madhubuti. Akithibitisha madai hayo, OCS wa Kacheliba Tom Nyanaro amesema kwamba tayari wahusika kadhaa wametiwa mbaroni na kesi zao zikiwa kotini, huku akitoa wito kwa wakazi kuripoti visa hivyo katika kituo cha polisi kilichoko karibu ili hatua mwafaka ichukuliwe haraka iwezekanavyo.
Tumeshughulika, wanakamatwa, wanapelekwa, wanarudi. Mwingine anakamatwa, anapelekwa kotini, anarudi, anakuja kutishia mzee wa mtaa. Sasa tunaomba serikali iwe machifu, muache uoka yenyu.
Mng'ang'ane na hii jambo ili kuzuia vijana wetu wasijiingize kwa mambo ambayo inaweza kuwaletea shida baadaye.
Hii baadhi ya mihadarati ni vitu ambaye ni sumu ndio ambaye mtu anaweka kwa mwili yake. Jambo la kwanza, maisha ni mtu mwenyewe anajipangia. Ni maisha gani unataka kuishi? Ukitaka kuishi maisha ya kuvuta bangi na kukaa kama wazimu, ni wewe mwenyewe umeamua. Nitaambia vijana hivi, watafute shughuli ya kufanya.
Hii bangi si kitu mzuri, nyinyi wenyewe mmejionea, mimi nikiwa mmoja wao. Kwanza ninakataa hiyo kitu kabisa. Hakuna mtu mwenye amefuta bangi akaendelea, wote wanapotelea huko kabisa kwa midoni. Wengine wameosa, wengine hata kuoka ni shida, wanatembea wanahangaika, wanaibia watu hata paka ng'ombe. Mimi sitaki hiyo kitu hata ionekane Kenya hii.
Kuna wasichana ambao wamesoma lakini kisha baadaye baada ya kumaliza masomo wanaingia kwa mihadarati kama bangi. Hapo sasa wanapoteza masomo yao. Sasa nawahimiza kama unaweza, kama uko na talanta yoyote ujitume kwa hapo ili uepuke na mihadarati yoyote.
Confirmed there's a lady who has been murdered. We have checked the body. We have seen about 7 stabs on the stomach and even below the breast.
Polisi katika kaunti ya Nakuru wanamtafuta mwanamume mmoja aliyemdunga mkewe kisu mara kadhaa na kumuua. Amos Njuguna anasemekana kumuua mkewe Winnie Chepkurui wa miaka 41 kwa sababu zisizojulikana. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Nakuru Mashariki Martin Masika amewataka wananchi walio na habari kumuhusu mshukiwa huyo kutoa habari zake.
There are several cuts in the face. About the ones I've counted are about 6 cuts. So we are informed that she was with the husband, but we are not able to find the husband. But he's the first suspect that we are looking so that we can get information from him. He disappeared.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.